Bwana akaniambia, ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu, kwa Maheri Shalal Hashbaz. Nami nitajipatia mashahidi waaminifu ili kuandika habari, yaani Uria, kuhani na Zekaria mwana wa Yeberekia. Nami nitamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanaume. Kisha Bwana akaniambia mwite jina lake Maheri Shalal Hashbaz. Kwa maana kabla mtoto huyo hajapata kujua kusema baba yangu na mama yangu, hazina za Dameski na mateka ya Samaria yatachukuliwa mbele ya mfalme wa Ashuru. Kisha Bwana akasema nami mara ya pili, akaniambia, kwa sababu watu hawa wameyakataa maji ya Shiloa yapitayo polepole, na kufurahi kwa ajili ya Resini na huyo mwana wa Remalia, basi sasa angalia, Bwana aleta juu yao maji ya huo mto yenye nguvu, mengi sana, nayo ni mfalme wa Ashuru na utukufu wake wote, naye atakuja na kupita juu ya mifereji yake yote, atafurika juu ya kingo zake zote, naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda. Atafurika na kupita katikati, atafika hata shingoni, na kule kuyanyosha mabawa yake kutaujaza upana wa nchi yako, e Emanueli. Fanyeni ghasia, enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio, ninyi nyote wa nchi zilizo mbali. Jikazeni viuno, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari, akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego wa tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. Ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu, nami nitamngojea Bwana, awafichaye uso wake nyuma ya Yakobo. Nami nitamtazamia. Angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israel, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Waende kwa sheria na ushuhuda ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Nao watapita katikati yake wamedhihakika sana na kuwa na njaa. Na itakuwa watakapoona njaa, watalalamika na kuapa kwa mfalme wao na kwa Mungu wao na kuelekeza nyuso zao juu. Nao wataiangalia nchi na tazama shida na giza. Hapana changamoto kwa sababu ya dhiki, nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa.